Rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنهم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Leo tuko katika sura inaitwa Suratu Taghabun. Sura hii imeteremka Maka na pana ikhtilafu kidogo ya kwamba iliteremka Madina. Wa hiya 18 aya, nayo ni aya 18. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, vinamtakasa Mwenyezi Mungu ma vilivyomo fi samawati, katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vilivyomo katika ardhi, vinamtakasa na kila dosari, kwamba Mwenyezi Mungu hana mapungufu. Ai, maana yake yunazihuhu, vinamtakasa, fallamu zaida. Wa ata bima, ameleta Mwenyezi Mungu ma duna man tagliban lil akthari, kwa sababu hii ma ndiyo inayochukua aya inayosema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, na hakuna chochote katika vitu ila vinamtakasa Mwenyezi Mungu na kila dosari kwa kumhimidia. Walakin la tafqahuna tasbihahu, lakini nyie hamfahamu tasbihi zao. Hapa safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alishika vipande vya mawe, kisha akawaambia maswahaba, mawe haya yanamsabih Mwenyezi Mungu. Ikawa si muujiza kuwa yale mawe yanamsabih Mwenyezi Mungu, miujiza ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anayasikia yale mawe yakimsabih Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ilikuwa miujiza, kwa sababu hakuna kitu chochote ila kinamsabih Mwenyezi Mungu. Na mwisho imesemwa la tafqahuna tasbihahu, lakini annabii sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajua na anasikia na anaelewa. Ikiwa yeye anaweza kusikia mawe, kule Nabiullahi Suleiman alayhi wa ala nabina salatu wassalam alimsikia namla yule Namwita dudu chungu au sisimizi, akiwaambia wenziwe kwamba ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, enyi sisimizi wenzangu, maana yake au dudu chungu wanavyoita, ingieni katika majumba yenu, wasiwavunjeni. Suleimani na jeshi lake wanapita hapa. Ndio maana Nabiullahi Suleimani akashukuru akasema, hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mola wangu, naweza kuwasikia mpaka dudu chungu anazungumza. Alikuwa anasikia majini wakizungumza, anasikia wanyama wote wakizungumza, anasikia. Nabiullahi Daud alayhi salam alikuwa anawasikia wale ndege, yusabbihna wat-tayra, wale ndege wanamsabihi Mwenyezi Mungu na milima inamsabihi Mwenyezi Mungu akiyasikia. Kwa hiyo si ajabu kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kusikia mawe yaliyokuwa mkononi mwake yakimsabihi. Na huko nyuma kabla ya kuja zake Madina anasema wa inni la a'rifu hajaran, na mimi nayejua mawe, kanat tusallimu alayya, yalikuwa mawe yale yanamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mawe yanasema assalamu alayka ya Rasulullah. Wakati ule anakwenda katika ghar, basi kule anamopita kuna mawe, basi yale mawe wa shajar na miti inamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo miujiza ni kule kusikia, sio wale kusabihi. Wale ndio kazi yao kusabihi. Vile viumbe vile Mungu kaviumba na vile vigogofu kaviumba, vyote vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Miujiza ni kuwa unasikia. Anasema lahul mulku, ufalme ni wake yeye Mwenyezi Mungu, walahul hamdu, na yeye ndio mwenye sifa njema kamilifu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye kwa kila kitu ni muweza. Huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye khalaqakum, amewaumbeni nyie, faminkum kafirun wa minkum mu'min, yakapatikana matokeo kati yenu nyie, wakawepo makafiri na wakawepo waumini katika umbile la asili. Kisha anasema wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mtendayo ni mwenye kuyaona na anayo habari. Khalaqa samawati wal arda, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, bilhaqi, kwa haki, wasawarakum, na akawatieni sura njema, fa ahsana suwarakum, sura zenu zikawa nzuri. Hapa wa ilaihi almasir, na kwake ndo marejeo. Sehemu nyingine Qurani inatuambia laqad khalaqna al-insana, wallahi hakika tumemuumba binadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zuri kabisa, tangu Nabiullahi Adam. Kwa maneno haya yanabatilika maneno ya yule Myahudi anaitwa Darwin. Maadhali Mwenyezi Mungu aliwapa mitihani Mayahudi akawafanya qiradata wal khanazira, akawageuza Kuwa ni manyani na nguruwe. Wakasema sisi hatukubali, tutageuza watu wajione wao asili yao ni magorila. Wakatengeneza habari ile inaitwa evolution, inaitwaje? Habari ya uongo kabisa. Wewe tangu umezaliwa umewahi kuona manyani wangapi amegeuka binadamu? Haya, wewe achilia mbali, baba yako uliwahi kumuuliza, baba, uliwahi kuona manyani wangapi au magorila wangapi wanageuka kuwa binadamu? Babu yako uliwahi kumuuliza? Habari za uongo kwamba wao wamefanywa hivyo. Sasa wanaona tusibakie peke yetu kuwa manyani na manguruwe, na hawa binadamu wengine nao tuwadanganye wakubaliane na sisi. Na somo hilo Uingereza ni marufuku kusomesha, hapa linasomeshwa mpaka leo katika mashule zetu, sijui kama lishatolewa. Khalaqa samawati wal arda, ya'lamu ma fi samawati wal ard, na yeye Mwenyezi Mungu ndio anayejua yaliyomo katika mbingu na ardhi. Wa ya'lamu, na anajua yeye Mwenyezi Mungu ma tusiruna, yale mnayoyafanya kwa siri, wa ma tu'linuna, na yale mnayodhihirisha. Wallahu alimun bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuzijua nyoyo ndani yake kuna nini. Yani bima fiha min al-asrar, yani yale yaliyomo ndani yake katika siri, wal mu'taqadati, na itikadi watu wanazoitakidi. Mtu anaacha kuitakidi habari za Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na mtume wake, na kuitakidi sifa za Mwenyezi Mungu na nini, yale mambo yanayotulazimu katika tauhidi, anakuja kuitakidi vitu vingine kabisa. Alafu mwezuka mtindo sasa hivi mtu anasema mimi muumini wa kitu kadhaa. Mwenyezi Mungu atusaidie. Alam yatikum, hivi haikujieni nyie ya kufara Maka, enyi makafiri wa Maka, nabau alladhina kafaru, habari ya wale walokufuru, min qablu, kabla yenu nyie, fadhuku wabala amrihim, wakapata kuonja ubaya wa jambo lao hilo la kukufuru, yani ukubata kufrihim, wakapata adhabu ya ukafiri wao. Fi dunia, hapa duniani wameangamizwa. Walahum, na wanayo wao, fil akhirati, katika akhira, adhabun alimun, adhabu yenye kutia uchungu, yani mulimun. Dhalika, hiyo adhabu ya dunia, biannahu, kwa hakika ya mambo yalivyo, kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat, ilikuwa hivi kwamba wanajiliwa na mitume yao kwa ubainifu wa hujja zilizokuwa dhahir, ala imani, juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Faqalu, wakawa wao wanasema hivi, abasharun yahdunana, hivi ni mtu kazi yake ndio kutuongoa sisi, kwa nini asiletwe malaika? Fakafaru, wakamkufuru, yani wakakufuru mitume. Watawallau, na wakageuka kuiacha imani. Wastaghna Allah, na Mwenyezi Mungu amejitosheleza Hana shida ya kuabudiwa. Wakimwabudu kwa ajili ya faida yao, na wakiacha kumwabudu ni hasara kwao. Wallahu ghaniyun, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi mwenye kujitosheleza, an khalqihi, na viumbe vyake. Hamidun, ni mwenye kuhimidiwa, yani mahmudun fi af'alihi, ni mwenye kuhimidiwa katika vitendo vyake. Zaama alladhina kafaru, eti wamedai ambao wamekufuru, an lan yub'athu. Hii an asli yake ni mukhaffafa min athqila, kwamba hii ni anna na inakuwa ni mudhafu kwa hum, maana yake annahu, kuwa wao, lan yub'athu, hiyo ndio ismu yake hiyo, hawatafufuliwa. Qul, waambie, bala wa rabbi. Kwa nini bwana unasema hivyo? Wa rabbi, na naapa kwa Mola wangu kwamba vipi, latub'athunna, wallahi mutafufuliwa. Thumma latunabbaunna, kisha mtadhihirishiwa, bima amiltum, yani mtawekwa wazi yale mlioyatenda. Wadhalika, na hilo kulifanya Mwenyezi Mungu kuwafufua, ala Allahi yasir, kwa Mwenyezi Mungu ni wepesi. Hapa pana kiapo, wa rabbi, na naapa kwa Mola wangu. Maneno kama haya yapo kule nyuma ndani ya Qur'ani katika suratu Saba na suratu Yunus. Waliamrishwa, Mtume aliamrishwa aape. Hapa katika suratu Yunus aya ya 53 anasema, qul bala wa rabbi, waambie kwa nini na apa kwa Mola wangu, latub'athunna bima amiltum, mtafufuliwa kwa ajili ya kulipwa hayo mliotenda. La, hiyo aya inasema wayastanbiunaka ahaqun huwa, na wanataka wajue habari, je, hayo unayosema wewe ni ya kweli? Qul, waambie, wa rabbi, ndiyo na apa kwa Mola wangu, innahu la haqqun, jambo hili ni la haki, wa ma antum bimu'jizin, na nyie si wenye kumshinda Mungu. Hiyo ni suratu Yunus. Kisha aliambiwa tena Mtume aape, waqala alladhina kafaru, na walisema ambao wamekufuru, la ta'tina as-sa'atu, kiyama hakitotufikia sisi. Qul, waambie, bala, kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, la ta'tiyannakum, kiyama kitawafikia. Na hapa pia anaambiwa Mtume aape, wa rabbi latub'athun. Na mara nyingi viapo hivi vitatu walivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani nzima, ameambiwa aape mara tatu, vinahusu habari za kiyama ambazo wanazikanusha hawa makafiri. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakifa, basi wanachukua miili yao ile ya wale waliokufa, yale inawekwa, wanakuja kula wale ndege wanaitwa matai, wale wakubwa kama hawa wanao Buddhist wanafanya hivyo. Wengine wanachoma, alafu wanachukua majivu wanaenda kutia baharini yapotee. Mungu hawezi kuwakusanya hawa. Basi yote haya wanaambiwa wote hawa. Faaminu billahi, basi muaminini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake.
Wanuri, na hiyo Qur'ani hapa imetajwa kwa nuru, na kule nyuma kule imetajwa neno kama hili, nitalieleza hapo. Alladhi, nuru ambayo anzalna, tumeiteremsha, wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa hayo mnayotenda ni mwenye kuyajua, anayo habari nayo. Hii kwamba Qur'ani ni nuru utaijua vizuri. Yule mwenye kusoma Qur'ani zaidi hupata nuru ya macho, hupata nuru ya moyo, hupata hifadhi. Mwenyezi Mungu amhifadhi mwenye kusoma Qur'ani kwa wingi. Na neno hili nuru hapa limekusudiwa Qur'ani, sehemu nyingine amekusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Suratul Maida aya ya 15 Mwenyezi Mungu anasema qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hapa Mtume ameitwa nuru, hakika amewajieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu nurun, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kubainisha mambo ya wazi kabisa. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, kumbuka siku ambayo, yani udhkur, yauma yajma'ukum, siku atakayowakusanya Mwenyezi Mungu liyaumil jam'i, kuwapeleka katika siku ya mkusanyiko. Dhalika, siku hiyo ndiyo inaitwa yaumut taghabuni, siku ya kupunjana. Hapunjwi mtu hapo, hapo pana uadilifu, lakini wale wa binadamu wale wataita siku ya kupunjwa. Maana yake ataelezwa amali zake ambazo amezifanya kisha akazikataa. Atajiona yule kafiri kwamba amepunjwa na waumini, kwa nini hawa waumini wamepata zaidi na mimi nimepata kidogo? Kwa hiyo ikaitwa yaumut taghabun. Na sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema dhalika yaumun majmu'un lahun nas, siku hiyo ndo siku ya kukusanywa watu. Wa dhalika yaumun mashhud, na siku hiyo ndo siku yenye kushuhudiwa. Anasema yaghbunu almu'minuna, watawapunja waumini alkafirina biakhdhi manazilihim, kwa kuchukua nafasi zao, wa ahlihim, na watu wao, fil janna, katika pepo, lau amanu, lau kama wameamini. Hapa tunakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama inayosema kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja amewepesishiwa kwa alichoumbiwa nacho. Mwenyezi Mungu kila binadamu mmoja aliyemuumba na kila jini mmoja aliyemuumba amemwekea nafasi yake peponi na amemwekea nafasi yake motoni. Yeye mwenyewe ndo anachagua afanye amali gani. Anataka pepo, nafasi yake ipo. Anataka moto, nafasi yake ipo. Sasa wale makafiri wataona kwamba wamepunjwa kwa sababu wao wameingia motoni. Waislamu waumini watachukua zile nafasi zao, hazitoachwa hivi hivi, watachukua wale waumini. Sasa wao watakasirika. Wanapokasirika wataambiwa hivi, na nyie chukueni nafasi zetu huko motoni, msione kwamba mmepunjwa. Yaumutaghabuni, siku ya kupunjana. Kama mnaona sisi tunachukua nafasi zenu, Basi na nyie sichukueni zetu huko mliko, kulikuwa zipo nafasi zetu huko, lakini sisi tumefanya taa, tumeingia huku, nyie mmefanya maasi, mmechagua huko. Waman yu'min billahi, na ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, wa ya'mal salihan, na akatenda mema, yukaffir anhu sayiati, Mwenyezi Mungu anamfutia maovu yake aliyoyafanya. Maana yale maovu ndio yale hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, nafuatisha maovu uliofanya, fuatisha mema. Maana yake mstaghfir Mola wako. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, naishi na watu kwa tabia njema. Kwa hiyo wayamal salihan, na akatenda mema, basi Mwenyezi Mungu yukaffir anhu sayiatihi, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake, wa yudkhiluhu, na atamwingiza jannatin tajri, pepo zenye kupita katikati yake, al-anhar, min tahtiha al-anhar, kati yake inapita nini? Hapa imetajwa tahti, lakini yakusudiwa katikati, mito. Khalidina fiha, wataingia milele humo. Dhalika, yuko kuingia peponi, ndiyo alfawzul adhimu, ndiyo kufuzu kulikokuwa kukubwa. Walladhina kafaru, na ambao wamekufuru, wakadhabu, na wakasema uongo, wakakadhibisha, biayatina, kukadhibisha Qur'ani yetu, ulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, khalidina fiha, wataingia milele humo motoni. Wa bi'sal masir, na uovu ulieje wa mwisho ni huo, yani mwisho muovu ni huo mwisho wao. Na anasema ma asaba min musibati illa biidhnillah, hakupata mtu msiba illa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, biqadaihi, wa kwa hukumu yake. Na sehemu nyingine anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Hadid, tumeisoma karibuni hapa, aya 22, kwamba ma asaba min musibati fil ardi wala fi anfusikum, hampatikani na msiba ukapatikana katika ardhi au katika nafsi zenu, illa fi kitabin, illa katika andiko, min qabli an nabraaha, kabla hatujaumba tulikuwa tushaandika. Inna dhalika, hapana shaka hilo la kupanga msiba namna hiyo, ala Allah yasir, kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi. Waman yu'min billahi, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu katika neno lake la kusema kwamba anna almusibata biqadaihi, kwamba msiba unatokana na hukumu yake. Kwa hiyo hapapatiki anapopatikana na msiba, anaruhusiwa kulia, lakini haruhusiwi kusema maneno mabaya kwamba Mungu kaniona mimi tu au Mungu kanifanya. La, hayo maneno haramu kuyasema. Akasema maneno mazuri kwamba alhamdulillah, lillahi ma akhadha wa lillahi ma abqa, ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua na cha Mwenyezi Mungu alichokibakisha. Wala nakulu illa ma yarda rabbuna au yurdi rabbana, na hatusemi illa linamridhisha Mola wetu. Inna lillahi Hapana shaka sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna, na hapana shaka sisi ilaihi, kwake yeye, rajiuna, ni wenye kurejea. Kisha akasema alhamdulillahi rabbil alamin, japo atalia kulia hajakatazwa mtu, amekatazwa kupapatika, kukata nywele, kujitia majivu, kukata huu unaitwa ulimi wa kanzu, akawa anakata namna hii, kata nguo, piga makelele, anapapatika, hiyo ndo haramu. Basi mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu akasema maneno hayo ya kwamba msiba unatokana na hukumu yake Mwenyezi Mungu, yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu anaongoa moyo wake, lisabri, kuweza kusubiri, alaiha, juu ya msiba. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Imam Bukhari na Imam Muslim, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'mini, ajabu kubwa ni katika jambo la mu'min. Mu'min huyu mambo yake yote ni mazuri kwake yeye. La yaqdi Allaha qada'an, hahukumu Mwenyezi Mungu hukumu yoyote, illa kana khairan lahu, ila hukumu ile yeye huona ndio bora kwangu, maana hii amenichagulia Mungu, basi ndio bora kwangu. Anasema alkhairu makhtarahu Allah, khairi ni ile aliyochagua Mungu kwa khairi, ndiyo khairi. In asabathu dharau, yakimpata yeye madhara, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, ikawa ndio bora kwake, akapata na thawabu. Wa in asabathu sarau, na ikimpata jambo la furaha, basi shakara, ushukuru, fakana khairan lahu, ikawa ni khairi kwake. Walaisa dhalika li ahadin, na neno hili halipati yoyote, illa lilmu'min, ila mu'min tu. Anayeweza mambo haya ni mu'min tu. Kwa hiyo ukitokea msiba mahali au ikitokea jambo la furaha mahali, angalia, utajua wale waumini au sio waumini. Watasubiri na kushukuru, ima watasubiri ikiwa jambo lile la madhara, na lile jambo likiwa la furaha, basi watamshukuru Mwenyezi Mungu. Au watakwenda kufanya maasi ya kulewa pombe na kufanya mambo ya maovu. Anasema waman yu'min billahi, na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Wa atiu Allah wa atiu rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaitum, mkigeuka mkaenda kinyume, fa innama ala rasulina, basi si jinginelo haikuwa kwa mtume wetu ila ni albalaghul mubin, ila ni kufikisha basi wazi wazi. Umeshafikisha kazi yake imekwisha. Umefuata faida yako, umeacha kufuata hasara yako. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hapana mola abudiwe kwa haki isipokuwa yeye. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, falyatawakkalil mu'minuna, na wategemee mambo yao kwa Mwenyezi Mungu. Waumini wote wamtegemee Mungu. Na sehemu nyingine katika Suratul Muzammil aya ya 9 anasema Rabbul mashriqi wal maghribi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki mashariki na magharibi. La ilaha illa huwa, hapana mola abudiwe kwa haki isipokuwa yeye. Fatakhidhu wakila, mfanye Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutegemezi, yani mtegemee yeye Mwenyezi Mungu.
Katika mambo yako yote. Na ukimtegemea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ukimtegemea binadamu, siku zote anakuangusha. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao umeamini, inna min azwajikum, hapana shaka katika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwun lakum, wako waliokuwa ni adui zenu, fahadharuhum, jihadharini nao, an tuti'uhum, kuwatii, fi takhallufi, katika kukhalif, anil khairi, na khairi, kal jihadi, kama vile jihadi, wal hijra, na kuhama Madina. Hapa pana kisa cha baadhi ya maswahaba walitaka kuhama kwenda Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume. Watoto wake wakamshika miguu na mkewe akamshika mikono, wakamwambia, liman tadauna, unatuachia nani sisi hapa? Wewe unaondoka zako, kwani huo Uislamu uliosilimu wewe huwezi kutekeleza hapa hapa? Wakamzuia, hakupata fadhila za hijra ya mwanzo, baadaye alihama. Basi Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii kwamba katika hao wake zenu na watoto wenu wako ambao ni maadui, wanakuzuilieni kufanya kheri, lakini waintafu, na mkiwasamehe hao baada ya kupata nguvu, yani wa baada ya kuwazuieni nyie mkapata baadaye mkazindukana mkaenda zenu mkawasamehe, mkasema mimi nimewasamehe, ya Rabbi, naomba na wewe wasamehe. Watasfahu, na mkapuuzilia mbali matendo yao walioyafanya. Wataghfiru, na mkawaombea msamaha au mkawasamehe. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Innama, hakika si nyinginelo, amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni majaribio, ni fitna. Waweza kuangamia kwa vitu viwili hivyo, au waweza kuokoka kwa vitu viwili hivyo. Mwenyezi Mungu atuchungie watoto wetu na mali zetu. Wallahu indahu ajrun adhim, na kwa Mwenyezi Mungu ndo kuna ujira mkubwa. Basi usiwapite ule ujira uliopo kwa Mwenyezi Mungu, fala tafutuhu biishtighalikum, kwa kushughulika kwenu, bil amwali wal auladi, kuwashughulikia watoto na mali mpaka mkaacha mambo ambayo mnatakiwa myafanye katika dini. Fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi mnachoweza. Hii aya ni nasikha wa aya ile iliyopita katika suratu Ali Imran inayoamrisha ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, hakuna wezaye. Ndio ikaja aya hii ya kwamba fattaqullaha, basi mcheni Mwenyezi Mungu mastata'tum, kiasi mnachoweza. Kwa sababu hiyo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila uweza wake. Wasma'u, na sikilizeni maneno ya Mtume na Mwenyezi Mungu. Waatiu, na mtii. Wa anfiqu, na toeni, fi taa, katika kutaa ya Mwenyezi Mungu, ikiwa kuchimba kisima, ikiwa kujenga msikiti, ikiwa kujenga madrasa na mambo ya kheri. Milango ya kheri iko mingi sana, hasa kuunga udugu, ukawapa jamaa zako na ndugu zako waliokuwa karibu na wewe, ukawasaidia, ni bora zaidi na thawabu zaidi.
Kwa sababu Mtume amependelea jambo hilo kwamba ukimpa jamaa yako chochote kile ulichonacho ukamsaidia, basi wewe umempa, unapata thawabu za ulichompa na unapata thawabu za kuunga udugu. Waatiu wa anfiqu khairan li anfusikum, jambo hilo ndio kheri kwenu nyie. Waman yuka shuha nafsihi, na mwenye kuhifadhiwa na uchoyo wa nafsi yake, faulaika humul muflihuna, hao ndio walofaulu. Nakumbuka mtu mmoja niliwahi kuonana naye, alikuwa naambiwa na kijana mmoja pale amekuja, mimi ndo nikizungumza naye yule bwana. Akaja kijana mmoja akamwambia, Shekhe, sisi tuna madrasa yetu tunahitajia majuzuu. Akamuuliza juzuu ni kiasi gani? Akamwambia juzuu siku zile ilikuwa ni shilingi 70 juzuu moja. Kwa hiyo juzuu mbili sawa sawa na shilingi ngapi? Akaambia itakuwa shilingi 140. Basi mimi nitakupa 40. Hii shilingi moja akatafuta kwingine. Yule mtoto akapokea. Alipoondoka mimi ananiambia kuitoa shilingi moja yangu kutoka mfukoni mwangu naona kama natoa kipande cha nyama kumpa mtu. Kwa hiyo ndio maana nimempa senti 40 tu. Wako watu aina hii. Mwenyezi Mungu atuondolee uchoyo wa nafsi zetu. Faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu, wenye kuhifadhiwa na uchoyo wa nafsi zao, hao ndio waliofaulu. In tukridu Allah, iwapo mtamkopesha Mwenyezi Mungu qardhan hasana, mkopo uliokuwa mwema, bi an tatasaddaqu, kwa kutoa sadaka, an tibi qalbin, kwa kufurahi moyo wenu, yudhaifuhu lakum, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni maradufu. Wayaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni. Ukitaka kusamehewa madhambi yako toa sadaka. Wallahu shakurun, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kushukuru. Maana yake analipa juu ya taa. Halimun, ni mpole, fil iqabi, katika kuadhibu, ala almaasiya. Alimul ghaibi, mwenye kujua ghaibu, wa shahada, na anajua dhahiri. Alazizu, mshindi na mwenye nguvu katika ufalme wake. Alhakimu fi sun'ihi, ni mwenye hikma katika uumbaji wake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Hapa ndo tumefikia katika sura yetu At-Taghabun, tumesoma yote. Mwenyezi Mungu akituwafikisha, kesho insha Allah taala tutaingia katika sura Talaq.